بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهدى والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير، سيدنا وإمامنا وأسوتنا وحبيبنا ومعلمنا وقائد دربنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Tukiwa tunaendelea na jilsa yetu ya tafsiri ya Qur'an katika kutafuta baraka na sharaf na utukufu wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Jana tulisimama katika aya na maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya ya 232. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa anatueleza hukumu mbalimbali za ndoa na hasa katika masala ya talaka, aliposema: wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idha taradaw bainahum bil ma'ruf dhalikum yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir dhalika azka lakum wa athhar wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa maelekezo kwa wale wenye kuwaacha wake zao na muda wa idda ukamalizika. Hakuna sababu ya kumfunga mwanamke na kumzuia hali ya kuwa mume hana haja tena na mke huyo. Wa idha talaqtumun nisaa, na pale mutakapowaacha wake, fabalaghna ajalahunna, zikamalizika eda zao, bimaana inqadat iddatuhunna, ikaisha eda zao, wakawa wamemaliza muda ule wa idda. Fala ta'dhuluhunna, nyinyi wazazi, Khitabun lil awliya, maelekezo haya fala ta'dhuluhunna ni maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu anayaelekeza kwa wazazi na mawalii. Fala ta'dhuluhunna, musiwazuie, ay la tamna'uhunna, musiwazuie hao wake, an yankihna azwajahunna, kufunga ndoa na waume zao waliowaacha. Tulisema jana, endapo mke ameachika na eda ikamalizika, mume yule aliyemuacha akaja kwa mara ya pili, anataka kumuoa huyu binti. Nyinyi mawalii, nyinyi wazazi, msiwazuie hawa wake kurudi tena kwa waume wao wa mwanzo kwa kufungwa ndoa mpya. Na tulisema kwamba aya hiyo iliteremka kumhusu Maqil ibn Yasar ambaye dada yake aliolewa akisha akaachika, eda ikaisha, mume yule akaenda tena kwa mara ya pili kutaka kumuoa yule binti. Maqil ibn Yasar akakataa, akasema a, dada yangu umemuacha mpaka eda imeisha, siwezi tena kukuozesha. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hapana, eda ikiisha, mume yule akaja tena mara ya pili kutaka kumuoa huyu binti ambaye awali alikuwa ni mkewe, muozesheni. Ndiyo maana ya haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, musiwazuie nyinyi mawalii wake hawa kufunga ndoa tena na wale waume wao wa awali. Idha taradau bainahum bilma'ruf, endapo wataridhiana kati ya mume na mke au kati ya waume na wake, tena kwa wema, kwa maana kisheria, wakakubaliana waoane tena, ijapokuwa awali walioana, ndoa ikavunjika, eda ikamalizika. Qur'ani inasema msiwazuie muda wa kuwa wameridhiana. Dhalika yu'adhu bihi, hilo la kuwazuia Mwenyezi Mungu anawaonyeni msilifanye. Nyinyi mawalii mkikataa mabinti zenu kuolewa eti kwa sababu mara ya kwanza ulimuoa, kwa nini umemwacha? Ushafungua mlango mwingine wa machafu, watachukuana hawa, sababu tayari nyuma huko walishaishi mke na mume. Kwa hiyo ili kulinda hilo, dhalika yu'adhu bihi, hilo la kutowazuia wake na mabinti zenu, yu'adhu bihi, anaonywa kwa hilo, man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye anayemuamini katika nyinyi Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Dhalikum azka lakum, hilo la kuacha kuwazuia hawa wake ndiyo jambo takatifu, ndiyo takaso kwenu nyinyi. Azka lakum bimaana khairun lakum, hilo ni bora kwenu nyinyi. Wa atharu, na ni lenye kutakasa kati yenu nyinyi mawalii na hao waume. Kinyume chake, mkikataa mabinti zenu wasiolewe tena kwa mara ya pili, munaweza mkakuta madhara yashafanyika kwa binti zenu. Wallahu ya'lamu, na Allah anajua yale yaliyo na maslahi. Wa antum la ta'lamun, na nyinyi hamjui maslahi ya hayo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayasema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawaelekezea wazazi, binti yako ameolewa akaachika na mumewe, akakaa mpaka eda ikamalizika, mume huyo akaja tena kwa mara ya pili anataka amuoe. Wazazi wanashtakiwa ni kukubaliana na hiyo ndoa, na wala wasikatae muda wa kuwa binti yao kashakubaliana na kasharidhia kuolewa tena na mume wake wa kwanza. Sasa leo tunaanza maudhui nyingine Inayozungumzia utaratibu wa kunyonyesha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka maudhui hii baada ya masala ya talaka kwa sababu kuna munasaba, kuna uwiano. Imamu anasema lamma dhakara ta'ala jumlatan min al-ahkam al-muta'alliqa bin-nikah, lamma dhakara ta'ala, wakati nazama alipoeleza Mwenyezi Mungu mtukufu jumlatan min al-ahkami, alipozungumzia jumla maelezo ya hukumu almutaalliqa zinazohusiana binnikahi wattalaqi walidda waraj'a, zinazoelezea talaka, ndoa, eda, rejea, waladli na kumzuia. Dhakara fi hadhihi alayati alkarima, Allah amezungumza ndani ya aya hii tukufu hukma ar-radhaa, hukumu ya kunyonyesha. Lianna at-talaqa, kwa sababu kuacha, yahsulu bihi al-firaq, kunapatikana kwa kuacha utengano. Faqad yutlaqu ar-rajulu zawjatahu, faqad yutliqu ar-rajul zawjatahu, huenda mume akamuacha mke wake, wayakunu laha tiflun, akawa huyo mke kaachwa akiwa na mtoto. Sasa ndoa imevunjika, kuna mtoto bado ananyonya. Utaratibu wa kunyonya huyu mtoto utakuwaje? Ndio maana Mwenyezi Mungu akaanza kuleta aya hii inayozungumzia masala ya kunyonya, kwa sababu inawezekana mke akaachika akiwa ananyonyesha. Huyo ameachika, eda imemalizika, taratibu za kumnyonyesha huyu mtoto zinakuwaje wakati tayari binti amesharudi kwa wazazi wake? Allah subhanahu wa ta'ala anasema walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain liman arada an yutimma ar-radha'a wa 'ala al-mawludi rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallafu nafsun illa wus'aha la tudarra walidatun biwaladiha wala mawludun biwaladihi wa 'ala al-warithi mithlu dhalik fa in arada fisala 'an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha 'alayhima wa in aradtum an tastardi'u awladakum fala junaha 'alaykum idha sallamtum ma ataytum bil ma'ruf wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bima ta'maluna basir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia hukumu za kunyonyesha. Allah anasema walwalidatu, na akina mama waliojifungua. Walwalidatu, na akina mama wote waliojifungua. Yurdi'na auladahunna haulaini kamilain, yurdi'na, wawanyonyeshe, auladahunna, watoto wao, haulaini kamilaini, miaka miwili iliyokamilika. Hapa pana khabari, lakini imekuja ikiwa na maana ya amri. Allah aliposema walwalidatu yurdi'na, yurdi'na ni fi'lun mudari, sawa sawa na ile walmutallaqatu yatarabbasna, ni amrun ukhrija makhraja alkhabar. Hiyo ni amri, ni fi'lu amri, lakini iliyotolewa katika matoleo ya habari, kana kwamba Mwenyezi Mungu anatoa taarifa. Walwalidatu, na akina mama waliozaa, yurdi'na auladahunna, wawanyonyeshe watoto wao, bimaana liyurdi'na, hiyo pana lamul amri hapa, wawanyonyeshe watoto zao, haulaini kamilaini, Miaka miwili iliyokamilika. Na wanasema hiyo kamilaini imekuja hapo litaakid, kutia msisitizo, sawa sawa na kule tulikotoka tilka asharatun kamila, ile kamila imekuja pale litaakid. Na hapa haulaini kamilaini, miaka miwili iliyokamilika, kwa maana isipungue. Liman arada an yutimma ar-radha'a, hapa panakadiriwa maneno ay hadha alhukmu liman arada an yutimma ar-radha'a, hukumu hii ya kunyonyesha miaka miwili iliyokamilika kwa yule atakayetaka kutimiza unyonyeshaji. Qur'ani imeweka utaratibu kwamba mtoto ananyonyeshwa miaka miwili, na hapa ulama wametofautiana. Kuna waliosema anayeona kwamba maslahi ya mtoto, anayefahamu maslahi ya mtoto ni mama. Kwa hiyo mama anaangalia hali na afya ya mwanawe. Je, huyu anaweza kuachishwa ziwa chini ya miaka miwili? Kama ataona hapana, basi mtoto huyo anyonyeshwe miaka miwili. Kwa hiyo walwalidatu, na akina mama wenye kuzaa, yurdi'na auladahunna, wawanyonyeshe watoto wao, haulaini kamilaini, miaka miwili iliyokamilika. Liman arada an yutimma ar-radha'a, kwa yule ambaye mwenye kutaka kutimiza kunyonyesha. Wa 'ala al-mauludi lahu, wa 'ala al-mauludi lahu, na inawajibika kwa baba mtoto. Almauludi lahu ni yule baba aliyezaliwa mtoto, mwenye mtoto wake. Sheria ya Kiislamu, baba ni milki au baba ni wa mtoto, yani mtoto ni wa baba, mtoto hayo wa mama. Na ndio maana baba akifa tunasema mtoto huyo ni yatima, wakati katika upande wa wanyama mtoto ni wa mama, si wa yule dume. Mama mnyama, mtoto ni wa mama. Na ndio maana utakuta hata wale kuku atatega mayai mkoo, atalalia, atawalea watoto mpaka wanakuwa. Lile jogoo halina habari tena. Lakini katika upande wa wanadamu, anayesimamia malezi ni baba, anayesimamia kusoma mtoto ni baba. Hata pale inapotokezea mtoto amefikia baligh, kama ni mwanamume mwenye jukumu la kumtafutia mke ni baba, kama ni mwanamke mwenye jukumu la kumuozesha ni baba. Na ndio maana Allah akasema wa alal mauludi lahu, na ni wajibu kwa yule baba aliyezaliwa. Almauludi lahu ni baba aliyezaliwa mtoto, yeye anachowajibika katika kipindi hiki cha kunyonyesha, rizquhunna, kuwapatia chakula hao wake, wa kiswatuhunna, na kuwapatia mavazi, bil ma'rufi, kwa wema. La tukallafu nafsun, Allah anasema hailazimishwi, haibebeshwi majukumu nafsi. La tukallafu, hiyo ni mabniyun lil majhul. La tukallafu nafsun, nafsi haibebeshwi majukumu, hailazimishwi nafsi illa wus'aha, isipokuwa kwa lile ambalo nafsi hiyo inaliweza. La tudarra walidatun biwaladiha, asifanyiwe madhara mama kwa sababu ya mtoto wake. Wala mauludun, na wala asifanyiwe madhara baba biwaladihi, kwa sababu ya mwanawe. Hapa maelezo haya yanataka yaseme kwamba hawa wamama waliojifungua wanaokusudiwa na aya hii Ni wale ambao walioachwa, wameachwa wakiwa wana watoto wanaowanyonyesha. Baba amemuacha mke, lakini kule kwa yule mke kuna mwanawe ananyonyeshwa. Binti anarudi kwao, huyu mtoto anatakiwa anyonye, na ili anyonye, maana yake inatakiwa huyu mama huyu ale ashibe ili yapatikane maziwa. Kwa hiyo baba hapa sheria inamtaka agharamie maziwa ya mwanawe. Kwa hiyo atalazimika baba ampatie chakula huyu mama na ampatie mavazi, kwa sababu anamlelea mwanawe. Ndiyo sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuyazungumza maelezo haya anaposema la tudarra walidatun, asidhuriwe, asifanyiwe madhara mama biwaladiha, kwa sababu ya mtoto wake, kwa maana asiachwe bila ya kupewa matumizi. Lazima apewe matumizi ijapokuwa kaachika. Anapewa matumizi ni kwa sababu ya huyu mtoto anayemnyonyesha. Wala mauludun, wala baba naye aliyezaliwa mtoto asifanyiwe madhara biwaladihi, kwa sababu ya mwanawe. Inajulikana kwamba huyu baba uwezo wake ni mdogo. Mama akamwambia huyo baba kwamba mimi bwana, mtoto wako kila siku nipe 10,000 ya kumnyonyesha mwanao, hali ya kuwa anajua huyu mwanamume mwenyewe uwezo wa shilingi 10,000 hana. Au baba naye asiwe amempa kiwango kidogo cha pesa huyu mama, mimi bwana, kwa siku nitakupa 1,000, wakati anajua kabisa kwamba 1,000 kwa siku haiwezi ikakidhi mahitaji. Ina maana kwamba watu wanapoachana kukawa kuna mtoto anayenyonyeshwa, ni lazima upatikane mjadala kuhusu huyu mtoto ananyonya vipi, na gharama za mtoto huyo na kunyonya huko zitakuwa chini ya huyu baba. Kama watakubaliana kwa siku shilingi 5,000, basi maana yake atatakiwa kwa mwezi 150,000. Kama watakubaliana shilingi 10,000, maana yake kwa mwezi 300,000. Asiseme nimekuacha ondoka kwenu huyo mwanao. Mtoto ni wa baba, si mtoto wa mama. Na hata hii kusema hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la tudarra walidatun biwaladiha wala mauludun lahu biwaladihi, hii ni lugha iliyotumika katika kuonesha kuhurumiwa mtoto tu, lakini sheria mtoto ni wa baba, na ndio maana anapozaliwa mtoto anayetoa jina ni baba, nasabu inaelekezwa kwa baba, haielekezwi kwa mama, kwa sababu ndiye mwenyewe, ndiye mwenye mtoto wake. Kwa hiyo Allah anasema wala la tudarra walidatun, asidhuriwe, asifanyiwe madhara mama biwaladiha, ay bisababi waladihi au bisababi waladiha, kwa sababu ya mtoto wake. Wala mauludun lahu, na wala asifanyiwe madhara baba wa mtoto biwaladihi, kwa sababu ya mtoto wake. Wa ala alwarith, na inawajibika kwa mrithini. Wa ala alwarith, ni wajibu kwa anayemrithi baba. Tumesema anayetakiwa kutoa malezi, gharama za malezi ni baba. Ikatokezea huyu baba akafa, atakayeendeleza haya malezi na kunyonya huyu mtoto ni nani? Ndo anasema pa wa ala alwarithi, na inawajibika kwa mrithi wa baba mithlu dhalika, mfano wa hayo matumizi anayoyatoa baba kumpa yule mwanamke anayemnyonyeshea mwanawe. Kwa hiyo kama baba amefariki akaacha baba yake mzazi, kwa maana babu wa yule mtoto, yeye ndo atatakiwa awe anapeleka matumizi kule anakonyonyeshwa mjukuu wake mpaka kipindi cha kunyonya kimalizike. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa in arada fisala, na kama mume na mke au baba na mama Wakataka kumuachisha ziwa yule mtoto, fa in arada fisala an taradin minhuma, na kama baba na mama watataka kumuachisha ziwa mtoto kwa kuridhiana na kukubaliana, watashaurin, na kushauriana, fala junaha alaihima, hakuna dhambi kati ya huyo baba na mama. Bwana kijana hivi sasa kashafikia mwaka mmoja na miezi 7, tunataka tumuachishe ziwa. Sawa. Hii ina maana kwamba hata kama bado hawa watu hawajaachana, mama anapotaka kumwachisha ziwa mtoto lazima amshauri baba. Baba na mama wakikubaliana watamwachisha ziwa, kwa sababu katika kumwachisha ziwa kuna maslahi na kuna madhara kwa huyu mtoto. Yawezekana kwa kuachishwa ziwa ikawa ni sababu ya kupata maradhi mbalimbali ambayo pia baba yatamgharimu kama msimamizi. Kwa hiyo ni lazima washauriane kwamba kwa mujibu wa umri aliokuwa nao sasa na afya yake ilivyo, tunaweza tukamwachisha ziwa na bado afya yake ikaenda vizuri. Kwa hiyo bado Uislamu unawataka wazazi pale mtoto wao anapofikia umri wakaona kuna haja ya kumwachisha ziwa, na hii ikiwa na maana kwamba ni chini ya ile miaka 2. Hakuna kushauriana endapo mtoto amemaliza miaka 2 kunyonya. Inapokuwa mwaka mmoja miezi 5, mwaka mmoja na miezi 6 na miezi 7, hapa ndipo kuna kushauriana. Lakini akishamaliza ule muda wa kunyonya hakuna kushauriana. Kinachofuata hapo ni kuachishwa ziwa tu, kwa sababu muda wa kunyonya utakuwa umekamilika. Kwa hiyo anasema fa in arada fisala, na endapo baba na mama wakataka kumwachisha ziwa mtoto, an taradhin, kwa kuridhiana, wamekubaliana, ay sadiran an taradhin, hilo la kuachisha ziwa limetokana na makubaliano. Baba na mama wamekubaliana, mtoto tumwachishe ziwa, an taradhin minhuma, kwa maridhiano kutoka kwa wawili hao, watashaurin, na kushauriana, fala junaha alaihima, hapana dhambi juu ya baba na mama. Wa in aradtum, na kama mutataka nyinyi wanamume, hapa khitab inaelekezwa kwa waume. Wa in aradtum an tastardhi'u auladakum, na kama nyinyi waume mutataka kuwatafutia wanyonyeshaji watoto wenu, an tastardhi'u auladakum, na endapo mutataka kuwatafutia wanyonyeshaji watoto wenu, fala junaha alaikum, hapana dhambi juu yenu, idha sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, pale mtakapowakabidhi hao wanyonyeshaji, ma ataitum, kile mtachotaka kuwapa, bil ma'rufi, kwa makubaliano na wema. Hii ina maana kwamba sheria ya Kiislamu inaruhusu kabisa mtu kutafuta mnyonyeshaji wa kumnyonyeshea mwanawe. Bwana, mimi na mtoto wangu nataka umnyonyeshe, kwa hiyo inatajwa gharama, basi anafanya kazi ya kumnyonyesha. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lamu, na eleweni, anna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale munayoyafanya, bima ta'malun, kwa yale munayoyafanya, basirun, anayaona mno. La yakhfa alayhi shay'un minhu, hakifichikani kwake yeye chochote katika hayo munayoyafanya. Turudi juu tena ili tuone imamu naye anatusaidia vipi katika tafsiri. Allah anasema walwalidatu, na wakina mama waliozaa, yurdi'na ay liyurdi'na, wawanyonyeshe, auladahunna, watoto zao, haulaini ay amaini. Haulaini maana yake amaini, miaka miwili.
Kamilaini, iliyokamilika. Anasema sifatun muakkida, hiyo kamilaini ni sifa yenye kusisitiza dhalika, hilo la miaka miwili. Liman arada an yutimma arradaa, kwa yule mwenye kutaka kutimiza kunyonyesha. Wala ziyadata alaihi, hakuna zaidi ya miaka miwili. Unyonyeshaji ni miaka miwili tu, hakuna zaidi ya hapo. Wa ala almaulud lahu, na ni wajibu kwa aliyezaliwa mtoto, ai alabu, baba ndio anayekusudiwa hapo. Almaulud ni baba, ni wajibu kwake rizquhunna, ay it'amu alwalidat, kuwapatia chakula hao wazazi akina mama, kwa maana mamama waliozaa. Wakiswatuhunna, na wawapatie mavazi, ala alirla'i, kwa sababu ya kule kunyonyesha. Idha kunna mutallaqati, pale watakapokuwa hao wanawake wameachika. Kwa hiyo hukumu ya kuwalipa akina mama wanaonyonyesha ni pale watakapokuwa wameachika kwa waume zao. Ina maana kama bado mtu ni mkewe kajifungua mtoto, hakuna malipo, hakuna malipo kwa mama kwa sababu kajifungua mtoto. Malipo yapo kwa yule mama aliyeachwa na eda ikaisha, huyu anatakiwa alipwe kwa sababu tayari mkataba wa ndoa ushavunjika. Na pale wewe una mtoto wako analelewa, lazima utoe gharama za kumlea yule mtoto. Kwa hiyo anasema wakiswatuhunna ay ala al-irla'i, na anawajibika baba kutoa mavazi juu ya kule kunyonyesha. Idha kunna, watakapokuwa hawa wake mutallaqati, wameachwa. Bilma'ruf ay biqadri taqatihi, kwa kuzingatia uwezo wa huyu mume. Ndio maana ya bilma'ruf. Gharama ya chakula, gharama ya mavazi itatolewa kwa kuzingatia uwezo wa mume. Neno bil ma'rufi maana yake biqadri taqatihi, kwa kadri, kwa kiasi cha uwezo wa huyo baba. La tukallafu nafsun, hailazimishwi nafsi. La tukallafu nafsun, isilazimishwe nafsi, illa wus'aha ay taqataha, isipokuwa kwa kile tu kinachoweza hiyo nafsi. La tudarra walidatun, asifanyiwe madhara mama, biwaladiha, bisababihi, ay kwa sababu ya mtoto wake. Bi an tukriha ala irlaihi, kwa kumlazimisha kumnyonyesha. Talaka imetolewa, eda imeisha, anaondoka kwao, unaambia mtoto wako ondoka naye kamnyonyesha. Sasa hivi unatakiwa wewe mume ugharamie. Huyo alikuwa anaweza kumnyonyesha kipindi kile ndoa ipo, baada ya ndoa kumalizika unawajibika umgharamie. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu aliposema la tudarra walidatun biwaladiha, mama asidhuriwe. Mama anarudi kwao, hana mume, anatakiwa ale ashibe ili yapatikane maziwa. Wewe kama mume hutaki kutoa gharama, maana yake unamdhuru yule mke, akatafute namna nyingine ya kula ili ashibe aweze kumnyonyesha huyo mtoto. Sasa Uislamu hautaki kuona mama anadhuriwa eti kwa sababu ya mtoto. Wewe mume unawajibika kumpatia matumizi. Ndio maana ya kusema Allah, la tudarra walidatun, asifanyiwe madhara huyu mama, biwaladiha ai bisababihi, eti kwa sababu ya mwanawe. Bi an tukriha, kwa kulazimishwa, ala irlaihi, juu ya kumnyonyesha mtoto, idha mtanaat, pale mama atapokataa. Ina maana endapo mke ameachwa akiwa na mtoto anayemnyonyesha, mama huyu akakataa kumnyonyesha yule mtoto, kwanza hapati dhambi, mama huyu hana dhambi.
Na kama itatokezea mtoto huyu akapoteza uhai, anayewajibika ni baba. Baba ndiyo atakayesimamishwa mahakamani kwa kusababisha kuua, si mama. Lakini kwa sababu mama kaumbwa na huruma, ni jambo ambalo ni gumu kutokea. Lakini sheria ya Kiislamu, huyu mama hatiwi hatiani, kwa sababu gharama za kumfanya ili mtoto huyu anyonyeshwe zipo juu ya huyu baba. Kwa hiyo anapokataa, ikatokezea mtoto ima akadhoofika kiafya au akapoteza uhai, maana yake baba ndiye anayewajibika na wala sio mama. Ndio maana ya kusema la tudharra walida, asidhuriwe, asifanyiwe madhara mama, biwaladiha, kwa sababu ya mwanawe, biantukriha, kwa kulazimishwa, ala irdaihi, juu ya kumnyonyesha mtoto, idha mtanaat, pale atapokataa. Wala mauludun, ay wala yudarra mauludun, na wala asifanyiwe madhara baba, biwaladihi, kwa sababu ya mtoto wake, bi an yukallafa fawqa taqatihi, kwa kulazimishwa atoe gharama zilizokuwa juu ya uwezo wake. Mama hatakiwi kumwambia baba mtoto, mimi unipe kwa siku 20,000, wakati anajua huyu mtu mwenyewe uwezo wake wa shilingi 5,000. Kwa hiyo Uislamu umeangalia pande zote mbili maslahi, upande wa huyu baba na upande wa mama. Kwa hiyo anasema wala mauludun, ay wala yudarra mauludun lahu, na wala asifanyiwe madhara baba, biwaladihi ay bisababihi, kwa sababu ya mtoto. Madhara hayo anafanyiwa katika sura gani? Bi an yukallafa, kwa kulazimishwa huyu baba, fauqa taqatihi, kutoa kiwango kilichokuwa zaidi ya uwezo wake. Imamu anasema wa idafatu lwaladi ila kulli minhuma, na ile kumwegemeza mtoto pande zote mbili, kwa baba na mama, aliposema la tudarra walidatun biwaladiha wala mauludun biwaladihi. Sasa mtoto wa nani? Mtoto wa mama au mtoto wa baba? Kwa sababu mama kaegemezewa, asidhuriwe mama kwa ajili ya mwanawe na asidhuriwe baba kwa ajili ya mwanawe. Mtoto ni wa nani? Imamu anasema wa idafatul waladi, na kule kuegemezwa mtoto, ila kulli minhuma, kwa kila mmoja kati ya hawa wawili, baba kaegemezewa mwanawe na mama kaegemezewa mwanawe, fil mawdhi'aini, katika sehemu zote mbili. Hiyo imekuja listitafi, kwa ajili tu ya kuonesha huruma, lakini kwa hakika mtoto ni wa baba, si wa mama. Hiyo imekuja istitaf, kuonesha huruma, kwa maana kila mmoja atoe huruma kwa huyu mtoto. Kama Qur'ani ingelisema mtoto ni wa baba, mama angelikuta yeye haoni umuhimu wa kumhurumia mtoto. Au kama Qur'ani ingelisema mtoto ni wa mama tu, baba angelikuwa anafanya yake. Kwa hiyo hapa imeangaliwa maslahi ya mtoto, kila mmoja kati ya hawa baba na mama waone umuhimu wa kumhurumia huyu mtoto. Endapo baada ya kuachana mama akaamua kumkomoa baba au baba akaamua kumkomoa mama, anayedhurika hapa ni mtoto, na ndiyo maana akaegemezwa pande zote mbili. Wa ala alwarith, na ni wajibu kwa anayemrithi baba. Wa ala alwarith ay warithi alabi, ni wajibu kwa anayemrithi baba mithlu dhalika, mfano wa kile kilichokuwa wajibu kwa baba mzazi. Kwa maana baba akifa, kama kuna babu atawajibika kupeleka matumizi kule kwa yule aliyekuwa mkamwanawe ili mjukuu wake anyonye. Neno mithlu dhalika ay mithlu alladhi ala alabi, mfano wa kile kilichokuwa wajibu kwa baba, lilwalida, kwa yule mama, mina rizqi, miongoni mwa kumpatia riziki, chakula, walkiswa, na kumvisha. Fa in arada fisala, endapo watataka baba na mama kumwachisha ziwa. Neno fisala maana yake fitaman lahu, kumwachisha ziwa mtoto, qabla alhaulaini, kabla ya kufika miaka miwili.
Sadiran an taradin, hali ya kuwa limetoka hilo kwa maridhiano na makubaliano, minhuma, kutoka kwa baba na mama, watashawurin bainahuma, na kushauriana kati yao, litadhhara maslahata sabiyi fihi, kwa sababu ya kujitokeza maslahi ya mtoto. Fala junaha alaihima, hapana dhambi kwa baba na mama, fi dhalika, katika kumwachisha ziwa. Endapo watakubaliana kumwachisha ziwa mtoto, hakuna dhambi. Wa in aradtum an tastardhi'u khitaban lilabai, wa in aradtum, na kama mutataka, hayo maelekezo yameelekezwa kwa wale mababa sasa. Wa in aradtum an tastardhi'u auladakum, na kama mutataka kutafuta wanyonyeshaji, ay maradhi'a, kutafuta wanyonyeshaji, ghaira alwalidati, wasiokuwa wale mamama, fala junaha alaikum, hapana dhambi. Hapa ina maana gani? Mama kaachika, ana mtoto ananyonyesha. Mume anasema mimi matumizi nitayatoa kwa kila siku shilingi 5,000. Yule mama kwa sababu kaachika na yeye ndiye anayenyonyesha mtoto, akagoma, mimi bwana shilingi 5,000 sitaki, nataka unipe 10,000. Baba uwezo wa 10,000 hana, na mama uwezo na mama kukubali 5,000 hataki. Sheria inamwambia huyu baba, mtafute wa kumnyonyesha mwanao. Umeelewa vizuri? Baba anaambiwa na sheria, mtafute atakayemnyonyesha mwanao. Kwa hiyo kama mama atasema mimi shilingi 5,000 sitaki, baba jukumu lake ni kumtafuta wa kumnyonyesha mwanawe, na endapo atapatikana huyu mama hana haki ya kukataa. Sema mimi sitaki mwanangu amnyonyeshe huyu. Haki hiyo haipo, kwa sababu hapa kinachoangaliwa ni maslahi ya mtoto. Ndiyo maana ya Allah anasema hapa, wa in aradtum an tastardhi'u auladakum. Hayo maelezo yanaelekezwa kwa mababa. Kwa hiyo hata neno auladakum, watoto wenu nyinyi mababa, kwa sababu ndio wenye majukumu ya kuwatafuta hao wanyonyeshaji. Wa in aradtum, na endapo mutataka, an tastardhi'u auladakum, kutafuta wa kuwanyonyesha watoto wenu, fala junaha alaikum, hakuna dhambi kwenu nyinyi mababa, fihi, katika kulifanya hilo, lakini kwa sharti, idha sallamtum ma ataitum, endapo mtawakabidhi hao wanyonyeshaji, ma ataitum, kile mtachotaka kuwapa. Ina maana kwamba hata hao wanyonyeshaji kama akisema mimi nitamnyonyesha mwanao kwa gharama ya kiasi fulani, maana yake baba atatakiwa atoe kiwango hicho. Kwa hiyo idha ataitum, pale mutakapowapa, ai idha aradtum itaahu lahunna, pale mtakapotaka kuwapa hao wanyonyeshaji, minal ujra, miongoni mwa malipo, bil ma'rufi, kwa uzuri, kwa yale makubaliano ya huo mshahara na malipo, bil jamil, kwa kufanya vizuri, katibi nafsi, kama vile kutoa huo mshahara hali ya kuridhika. Wattaqullaha, na mcheni Allah, waalamu, na eleweni, anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bima ta'maluna basir, kwa yale munayoyafanya anayaona. La yakhfa alayhi shay'un minhu, hakifichikani chochote kwa Mwenyezi Mungu katika hayo muyafanyayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuzungumzia sasa iddatul wafa. Nyuma tulizungumza iddatut talaq, tukasema iddatut talaq kuna eda ya mwanamke anayekaa qurui tatu, tahara tatu au hedhi tatu, kulingana na khilafu zilizopo kwa wanachuoni. Lakini pia tukasema kuna eda ya wale wanaokaa thalathatu ashhur, miezi mitatu, na hawa ni wale ambao bado hawajakata tamaa ya haidhi na watoto wadogo, mabinti wale wadogo.
Lakini tukasema pia kuna eda ya wajawazito ambao wao eda yao inamalizika mara tu baada ya kujifungua mimba zao, kwa maana eda zao hazizingatii wakati wala qur'i. Yawezekana ikawa ndefu na inawezekana ikawa fupi kulingana na huo ujauzito. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza sasa katika iddatul wafa, eda ya kufiwa mtu na mumewe. Anakaa mke baada ya kufiwa na mumewe, anakaa kipindi gani eda? Allah anasema walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra fa idha balaghna ajalahunna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna bilma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir. Walladhina yutawaffawna minkum, na wale ambao wanaofariki katika nyinyi wanamume, minkum, miongoni mwenu nyinyi wanamume, yutawaffauna bimaana yamutun. Walladhina yutawaffawna minkum, na wale ambao wanaofariki katika nyinyi, wayadharuna azwaja ay yatrukuna azwaja, wakaacha wake. Neno azwaja, neno zauji, zauji maana yake ni pea, haina maana ya mume. Zauji ni vitu viwili viwili. Allah anasema wa kulla shay'in khalaqna zawjaini. Neno zauji ni pea. Sasa hapo neno azwaja usije ukafasiri na wale ambao waliofariki katika nyinyi wakaacha waume. Azwaja hapo ni wake, kwa sababu neno zauji linakubali mke na linakubali mume. Hiyo azwaja ni jamu ya zauji, isipokuwa katika mirathi tu lazima kule useme zaujun na zaujatun, kwa sababu mafungu ya mirathi ya mume na mke yanatofautiana. Kwa hiyo walladhina yutawaffauna, na wale waume wanaofariki, ayamutun, wanaokufa, minkum, katika nyinyi waume, wayadharuna azwaja, ay yatrukuna azwaja, na wanawaacha wake zao wakiwa hai, yatarabbasna bianfusihinna, wajitunze hao wake. Yatarabbasna ay liyatarabbasna, wajitunze hao wake, bianfusihinna, wao wenyewe, baadahum, baada ya kufa hao waume zao, wajitunze ani nikahi, na kutokuolewa, arba'ata ashhurin wa ashra, miezi 4 na siku 10. Na hukumu hii haiangalii almadkhul wa ghairu almadkhul, haiangaliwi je, mwanamke huyu alipoolewa alikutana na mumewe au hakukutana naye. Endapo ikatokea mume au mtu kaoa, kabla hawajafika nyumbani umauti ukamfika huyu mume, kabla hawajakutana kati ya mke na mume, mume akafa, sheria inasema huyu mwanamke anakaa eda miezi 4 na siku 10. Kusema kwamba hajakutana naye, hukumu ya edatul wafa, hukumu ya eda ya kufiwa na mume ni tofauti na ile eda ya talaka. Na ndio maana hata idadi ya eda hapa imekuwa kubwa zaidi kuliko kule kwenye kuachwa. Kwa hiyo anasema yatarabbasna, wajitunze, bianfusihinna, wajitunze wao wenyewe, baadahum, baada ya kufa hao waume zao. Wanajitunza na nini? Anin nikahi, na kutokuolewa. Tofauti tuliyokuwa nayo katika eda za wale wajane wanapofiwa na waume zao, watu wamefasiri yatarabbasna, mwanamke avae ile sanda aliyooshewa mumewe, nguo nyeupe, yani asivae nguo nyingine yoyote, sanda zile ni mila, sio utaratibu wa dini. Au avae kaniki tu, akija mtu ndani kumsalimia, hata akimwamkia, hata kuitikia. Kujitunza kuna kukusudiwa hapo ni kutokuolewa kipindi chote cha hii miezi 4. Kama mke huyu aliyefiwa na mumewe, tegemeo lilikuwa ni mume, mume kafariki, ndugu wa yule mume hakuna hata anayemwangalia katika maisha, Kama anapika vitumbua akapike vitumbua, asijifungie ndani tu. Hapa kilichokatazwa kwa huyu mke ni kutoolewa arbaata ashhurin wa ashra, miezi 4 na siku 10, hatakiwi kuolewa. Sio kwamba asifanye biashara, asivae nguo nzuri, hatakiwi kuvaa na kujipamba tu, lakini nguo abadilishe. Kama kuna utaratibu wa nguo fulani, basi hiyo nguo ibadilishwe, isiwe kama ndiyo baibui toka alipofariki mumewe mpaka eda inaisha halifuliwi, halibadilishwi. Sio hivyo, sio utaratibu wa dini. Dini haipo hivyo. Anatakiwa akoge akiwa ndani pale, na kama kuna mtu anaangalia ile eda akoge, awe pale kwake. Kama na shughuli zake za kufanya zile za kila siku afanye, isiwe kama vile ni doli tu limekaa pale watu wanamgeuza kumpeleka huko. Sio hivyo. Hapa kinachozuiliwa na kinachotakiwa kujitunza, maana yake asiolewe ndani ya hii miezi 4 na siku 10. Imamu anasema wa hadha fi ghairi alhawamili, hukumu hii ya kukaa miezi 4 na siku 10 kwa wale wasiokuwa wake wenye ujauzito, ina maana kwamba endapo mtu kafa kaacha mke, mke huyu alimuacha na ujauzito, kafariki leo mume, kesho mke anajifungua, huyu anaolewa tu. Huyu anafanyaje? Anaolewa, kwa sababu pale eda imekwisha. Kwa hiyo mwenye ujauzito anapofiwa na mumewe, eda yake haizingatiwi miezi 4 na siku 10. Hapa kinachozingatiwa ni ile tu kujifungua ule ujauzito, kama Allah alivyosema kule, wa ulatul ahmal ajaluhunna an yadhana hamlahunna. Kwa hiyo anasema wa hadha, na hukumu hii ya kukaa eda miezi 4 na siku 10 fi ghairi alhawamili, kwa wale wasiokuwa wanawake wajawazito. Amma alhawamilu, ama wanawake walio na ujauzito, faiddatuhunna, eda zao, an yadhana hamlahunna, ni kule kujifungua tu mimba zao, biayati talaqi, kwa ile aya ya suratu Talaq. Wal amatu, na mwanamke mjakazi aliyefiwa na mumewe, ala nisfu, yeye atakaa nusu ya miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo atakaa miezi 2 na siku 5, bisunna, kwa kufuatia mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo anasema Allah, fa idha balaghna ajalahunna inqadat au inqadat muddatu at-tarabbus au tarabbusihinna, fa idha balaghna ajalahunna, na utapomalizika muda wao wa kujisubiria wa kujitunza, utapomalizika kwa hao waliokaa eda ya kufiwa na waume zao, fa idha balaghna ajalahunna, watakapomaliza eda zao, fala junaha alaikum, hakuna dhambi kwenu nyinyi mawali. Fala junaha alaikum ayuha alawliya, hakuna dhambi kwa nyinyi mawali, fima fa'alna fi anfusihinna, watachokifanya watachojifanyia wao wenyewe katika nafsi zao, hakuna dhambi kwenu nyinyi. Eda ya kufiwa imemalizika miezi 4 na siku 10, akaamua kujipamba na wakajitokeza watu pale kuleta posa, hakuna dhambi, kwa sababu masala tena umauti umeshatokea, eda imekwisha, kinachotakiwa maisha yaendelee. Sio usiolewe ukae na watoto wako hawa, hapana, hakuna hilo. Wali au mawali hawana mamlaka ya kumzuia mtoto wao aliyefiwa na mumewe, eda ikamalizika, wakamwambia usiolewe tena, watoto wako watanyanyasika, huyo mume utakayemuoa atakayekuoa atawaweza hawa? Ukisema hivyo maana yake huyu ana matamanio ya kimaumbile. Kwa hiyo ni lazima akitokea wa kumuoa amuoe. Kwa hiyo Allah anasema fa idha balaghna ajalahunna, na endapo utakwisha, ay inqadat muddatu tarabbusihinna, endapo utamalizika muda wa kujisubiria kwao na kujitunza, fala junaha alaikum ayuhal awliya, Hakuna dhambi kwenu nyinyi mawali, fima faalna, katika kile watachofanya, fi anfusihinna, watachojifanyia wao wenyewe, minatazini, miongoni mwa kujipamba. Akiamua kujipamba mwache, sababu anatakiwa aolewe huyu, na ili aolewe lazima awavutie watu waje kumposa wamuoe. Hawezi tena akaendelea kubaki na kaniki maisha yake yote eti kwa sababu kafiwa. Mwache sasa ajipambe. Wataarudhi, na kujiweka tayari, ndio taarudh. Wataarudhi, na kujiweka tayari, lilkhutabi, kwa waposaji, bilmaarufi, kwa wema. Wallahu bima taamaluna khabir, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale munayoyafanya ana habari nayo, bimaana alimun bibatinihi kadhahirihi, ani mjuzi kwa yale yaliyo ndani yake kama vile alivyokuwa mjuzi kwa yale yaliyo nje. Wallahu, na Allah, bima ta'malun, kwa yale ambayo munayoyafanya, khabirun, ni mwenye habari. Wala junaha alaikum, na hapana dhambi kwenu nyinyi mawali, fima arradtum, au hii inaweza ikaenda kwa wanamume. Wala junaha alaikum, na hapana dhambi kwenu nyinyi wanamume, fima arradtum, kwa kile mtachokiashiria, fima arradtum bihi, katika kile mtachokiashiria, min khitbati nisai, katika kuwaposa wanawake waliofiwa na waume zao. Mwanamke amefiwa na mumewe, yupo ndani ya kipindi cha eda. Sheria inasema akatokea mwanamume akamuona, najua yule binti sasa hivi mumewe kafa, akaamua kutaka kwenda kutangaza posa pale, lakini kwa kuashiria, si kwa kumtamkia wazi. Ah, mwanamke mzuri kama wewe atakukosa nani bwana? Hii ni katika jumla ya zile ishara. Lugha kama hizi zinakubalika kumwambia mwanamke aliyekuwa katika eda ya kufiwa na mumewe, si kumwambia mimi ninataka ikimalizika eda nikuoe. Hii haikubaliki. Hii ni sariha, tamko la wazi halikubaliki, kwa sababu anaweza huyu eda ipo chini yake, yeye ndio zile haidhi anazimiliki yeye, anaweza akapunguza muda ili aolewe, na hasa pale atapoona kwamba kafiwa na mumewe na wakumhudumia hakuna, akiwaangalia ndugu wa mume wote wamekimbia, atapunguza huko. Sasa ili asije akaipunguza eda, sheria imeruhusu kwa mposaji kutoa maneno ya ishara ishara, inshallah Mwenyezi Mungu atakupatia mume. Malugha kama hizi zinakubalika. Kumbe wewe ndiye mume mwenyewe, lakini humwambii. Sawa na hizi ni lugha zinakubalika. Ndiyo Allah anasema fala wala junaha alaikum, hapana dhambi juu yenu nyinyi wanamume, fima arradtum, kwa kile mtachokiashiria, katoa toa ishara, min khitbati nisai, katika kuwaposa wanawake, almutawaffa anhunna azwajuhunna, wale waliofiwa na waume zao, fil idda, wakiwa katika kipindi cha eda. Imamu anasema hapa kaqauli linsani mathalan, kama vile mtu kusema innaki la jamila, ah, wewe ni mzuri bwana. Kumbe unatengeza mazingira, akimaliza eda ukaoe. Innaki la jamila, hakika yako wewe ni mzuri. Au ukasema waman yajidu mithlaki, nani huyu atakayempata mtu kama wewe? Hizi ndio lugha za ishara ambazo zinakubalika, eh? Au waruba raghibin fika, na huenda mwenye kupenda kwako. Au aknantum, au mukaficha, wala hata hizo lugha za ishara msizitoe. Au aknantum, au mukaficha, bimaana admartum fi anfusikum, au mukaficha ndani ya nafsi zenu, nasema tunasubiri akimaliza eda tumepale napeleka posa. Au aknantum fi anfusikum, au mukaficha hizo posa ndani ya nafsi zenu, min qasdi nikahihinna, za kukusudia kuwaoa. Alim Allah, Allah amejua sababu ya Mwenyezi Mungu kuruhusu Kuwapa maneno ya fumbo wanawake waliokuwa katika eda ya kufiwa, sababu ya Mwenyezi Mungu kuruhusu kwamba unaruhusiwa mwanamume kutotoa maneno ya ishara kwa mwanamke aliyekuwa katika eda ya kufiwa na mumewe. Alima Allah, Allah alijua annakum satadhkurunahunna, kwamba nyinyi mnaweza mkawaeleza bilkhitba, kwa kuwaposa. Sasa Mungu akajua ili msije mkawaambia, basi nakuruhusuni museme kwa njia ya kuashiria. Hii ni sawa sana ile kule alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa'fa ankum. Allah alijua kama nisipoweka utaratibu huu wa kutoa ishara, watawatamkia hawa wakiwa ndani ya eda, itakuwa sababu ya kuzipunguza eda na kutofikisha hiyo miezi 4 na siku 10. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akaruhusu kutumia ishara, maneno ya ishara kwa mwanamke aliyekuwa katika eda ya kufiwa mumewe. Kwa hiyo anasema alima Allahu annakum, Allah alijua kwamba nyinyi satadhkurunahunna, mutawaeleza bilkhitba, kwa kuwaposa. Wala tasbiruna anha au wala tasbiruna anhunna, na wala hamtawasubiria mpaka eda imalizike. Fa abaha lakum at-ta'rida, Allah akaruhusu kwenu kuwapa ishara kwamba mimi bwana, inshallah mtu kama wewe atakukosa nani bwana, lugha kama hizi Mungu akaziruhusu. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, na wala msiazimie kufunga ndoa. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, na wala msiazimie kufunga ndoa na wanawake waliokuwa katika eda ya kufiwa. Hatta yablugha alkitabu ajalahu, mpaka yale maandiko na ule muda wa eda uliowekwa umalizike. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ndoa yoyote itakayofungwa kipindi mwanamke yupo katika eda ya kufiwa na mumewe, ndoa hiyo si sahihi, kwa sababu Qur'ani imeshakataza wala ta'zimu au la wala ta'zimu uqdatan nikah, msiazimie fungo la ndoa ay ala aqdihi, msiazimie kufunga ndoa hatta yablugha alkitabu ay almaktubu min alidda, mpaka ifike mwisho na yamalizike yale maandiko ya eda, ajalahu, umalizike muda wake, bi an yantahia, kwa kufika mwisho. Hairuhusiwi mwanamke aliyekuwa katika eda ya kufiwa kufunga naye ndoa mpaka muda wa eda utakapomalizika. Waalamu, na eleweni, anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ya'lamu ma fi anfusikum, anayaelewa yale yaliyo katika nafsi zenu, min alazmi, miongoni mwa hizo azma mtakazoziweka, wa ghairihi, na mengine. Fahdharuhu, lihadharini hilo, fahdharuhu, lihadharini hilo la kuweka azma ya kuwaoa ndani ya eda. An yuaqibakum idha azamtum, hadharini sana kupewa adhabu. An yuaqibakum, Allah kuwapeni adhabu, idha azamtum, pale mtakapoazimia. Waalamu, na eleweni, anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ghafurun, ni mwingi wa msamaha, liman yahdharuhu, kwa yule mwenye kuchukua tahadhari. Halimun, ni mpole Mwenyezi Mungu, bitaakhiri aluqubati, kwa kuichelewesha adhabu, an mustahiqiha, kwa yule anayestahiki kuadhibiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la junaha alaikum, hakuna dhambi kwenu nyinyi wanamume, in talaqtumun nisaa, endapo mutawaacha wake, ma lam tamassuhunna, muda wa kuwa hamjakutana nao, au tafridhu lahunna farida, au hamujawapa mahari zao. Ina maana endapo mtu kaoa mke, yule mke akamuacha kabla hajakutana naye, na wakati mwingine wala mahari bado haijatolewa, hakuna dhambi kama mtu mwingine atatokea kumuoa. Na hii kusema Au tafridhu lahunna faridha, ina maana kwamba inaweza ikafungwa ndoa kabla mahari haijatoka, pakawa pana makubaliano tu pale, mahari yake 300,000, ndoa ikafungwa basi hata senti 5 kutoka, endapo huyo mke mwenyewe ataridhia hiyo ndoa kufungwa. Kwa sababu imetokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mama mmoja alikuja kwa Mtume akitaka Mtume amuoe. Mtume akamwangalia juu mpaka chini, hakumvutia, hakumwambia nitakuoa wala hakumkatalia. Pembezoni pakawa na bwana akasema, ya Rasulullah, kama unaona huna maslahi naye huyo, basi mimi ninamhitaji huyo. Yule bwana akaulizwa, je, unayo mahari? Sina. Una hiki? Sina. Na hiki. Ikafika pahala ikaonekana hata mahari yule bwana hana. Akamuuliza, je, una chochote katika Qur'ani? Sema naam, Qur'ani imejaa. Basi Mtume akafungisha ndoa, akamwambia mfundishe Qur'ani huyu mpaka ajue. Kwa hiyo ndoa ilitangulia kabla ya mahari. Sawa. Kwa hiyo hapa Allah anasema wala junaha alaikum, hakuna dhambi kwenu nyinyi wanamume, in talaqtumun nisa, endapo mutawaacha wake, ma lam tamassuhunna, muda wa kuwa hamjawaingilia. Hii tamasu ya hapa kuwagusa, lakini kinachokusudiwa kuwaingilia, na ndio maana kuna khilafu kubwa sana kwa wanachuoni. Je, kumgusa mwanamke kuna kutengua udhu ni huko kumgusa tu hivi au vipi? Sababu yamekuja haya matamko ndani ya Qur'an, ma lam tamassuhunna ay ma lam tujami'uhunna, muda wa kuwa hamjawaingilia. Kwa wale wanaosema mas kwa maana ya kukutana na mke, wanakwambia hata ukimgusa mwanamke udhu upo tu. Na wale wanasema hapana, masi ya hapo ni kumgusa tu katika sura ya kawaida, na ndiyo madhhabi Shafi'i, ukimgusa mwanamke aliyekuwa ajnabi udhu umetenguka. Lakini hapa anakusudia ma lam tamassuhunna, muda wa kuwa hamjakutana nao kindoa, hakuna dhambi. Au tafridhu lahunna faridha, au muda wa kuwa hamjawapa mahari, mnaweza mkawacha. Na mwingine akaja akamuoa. Wamatti'uhunna, wapeni cha kuwastarehesha hao wake. Wamatti'uhunna, wapeni cha kuwastarehesha hao wake mutakaowaacha kabla hamjakutana nao. Mtu kaoa mke akamuacha kabla hajakutana naye, basi ampe chochote kitu kwenda kuanzia maisha. Muta hapo inakusudiwa kumpa, kwa lugha ya watu wa pwani, kitoka nyumba, ampe chochote kitu akaanzie maisha upya. Ala almusii, kwa yule mwenye uwezo, alghaniyi minkum, ala almusii, inawajibika kwa mwenye uwezo katika nyinyi, qadaruhu, atoe kwa mujibu wa uwezo wake. Iki kitoka nyumba kinatolewa kwa mujibu wa uwezo wa mtu na hali aliyokuwa nayo. Wa ala almuqtiri, na yule kwa mwenye dhiki ya maisha, adhiq dhayiq rizq. Wa ala almuqtiri, na yule aliyekuwa hohehahe hana kitu, qadaruhu, atatoa kwa mujibu wa uwezo wake. Mataan bil ma'ruf, hiyo ni muta, ni kitoka nyumba kitachotolewa kwa wema kabisa. Haqqan ala almuhsinin, hiyo ni haki iliyowajibu au ni haki juu ya wale waliokuwa watenda mema watiifu. Wa in talaqtumuhunna, na kama mutawaacha hao wake, min qabli an tamassuhunna, kabla hamjakutana nao, waqad faradtum lahunna faridha, na tayari mshawapa mahari. Mtu kaoa mke mahari 1,000,000, na ikawa tayari mahari ishatolewa kakabidhiwa, lakini akaja kumuacha kabla hajakutana naye mke huyo, sheria inasema fanisfu ma faradtum, nayo haki ya kuchukua nusu ya kile mlichokitoa. Endapo ndoa imepita, mahari imetolewa, mfano mahari ni 100,000 ikatolewa, lakini baadaye mume akaja kumuacha mke huyu pasi na kukutana naye, basi sheria inasema huyu mume anaweza akarudishiwa nusu ya mahari yake.
Kama ilikuwa 100,000 atapewa 50,000. Ile 50,000 nyingine sio kadhulumiwa, kuna faragha ilipatikana. Yule mke walikaa pahala, pengine walikuwa katika gari moja au walimchukua mpaka chumbani kwake. Sasa hii faragha hii, yule mke anapozwa hiyo nusu ya mahari. Imeeleweka vizuri? Ehe. Lakini kama itatokezea amekutana naye hata kama ni mara moja tu, basi mahari imepotea, kwa sababu mahari inatolewa kwa hilo tendo la ndoa, haitorudishwa hata senti 5. Sema bwana, mimi sikupenda nenda kwenu, basi mahari haitarudi, kwa sababu hiyo mahari ndiyo inayohalalisha mume kukutana na mke. Lakini kwa sababu hapa kitu anatakiwa ale ashibe ili yapatikane maziwa. Wewe kama mume hutaki kutoa gharama, maana yake unamdhuru yule mke, akatafute namna nyingine ya kula ili ashibe aweze kumnyonyesha huyu mtoto. Sasa Uislamu hautaki kuona mama anadhuriwa eti kwa sababu ya mtoto. Wewe mume unawajibika kumpatia matumizi. Ndio maana ya kusema Allah, la tudharra walidatun, asifanyiwe madhara huyu mama biwaladiha, ai bisababihi, eti kwa sababu ya mwanawe, bi antukriha, kwa kulazimishwa, ala irlaihi, juu ya kumnyonyesha mtoto, idha mtanaat, pale mama atapokataa. Ina maana endapo mke ameachwa akiwa na mtoto anayemnyonyesha, mama huyu akakataa kumnyonyesha yule mtoto, kwanza hapati dhambi, mama huyu hana dhambi. Na kama itatokezea mtoto huyu akapoteza uhai, anayewajibika ni baba. Baba ndiyo atakayesimamishwa mahakamani kwa kusababisha kuua, si mama. Lakini kwa sababu mama kaumbwa na huruma, ni jambo ambalo ni gumu kutokea, lakini sheria ya Kiislamu huyu mama hatiwi hatiani, kwa sababu gharama za kumfanya ili mtoto huyu anyonyeshwe zipo juu ya huyu baba. Kwa hiyo anapokataa, ikatokezea mtoto ima akadhoofika kiafya au akapoteza uhai, maana yake baba ndiye anayewajibika na wala sio mama. Ndio maana ya kusema la tudharra walida, asidhuriwe, asifanyiwe madhara mama, biwaladiha, kwa sababu ya mwanawe, biantukriha, kwa kulazimishwa, ala irlaihi, juu ya kumnyonyesha mtoto, idha mtanaat, pale atapokataa. Wala mauludun, ay wala yudarra mauludun, na wala asifanyiwe madhara baba, biwaladihi, kwa sababu ya mtoto wake, bi an yukallafa fawqa taqatihi, kwa kulazimishwa atoe gharama zilizokuwa juu ya uwezo wake. Mama hatakiwi kumwambia baba mtoto, mimi unipe kwa siku 20,000, wakati anajua huyu mtu mwenyewe uwezo wake wa shilingi 5,000. Kwa hiyo Uislamu umeangalia pande zote mbili maslahi, upande wa huyu baba na upande wa mama. Kwa hiyo anasema wala mauludun, ay wala yudarra mauludun lahu, na wala asifanyiwe madhara baba, biwaladihi ay bisababihi, kwa sababu ya mtoto. Madhara hayo anafanyiwa katika sura gani? Bi an yukallafa, kwa kulazimishwa huyu baba, fauqa taqatihi, kutoa kiwango kilichokuwa zaidi ya uwezo wake. Imamu anasema wa idafatu lwaladi ila kulli minhuma, na ile kumwegemeza mtoto pande zote mbili, kwa baba na mama, aliposema la tudarra walidatun biwaladiha wala mauludun biwaladihi. Sasa mtoto wa nani? Mtoto wa mama au mtoto wa baba? Kwa sababu mama kaegemezewa, asidhuriwe mama kwa ajili ya mwanawe na asidhuriwe baba kwa ajili ya mwanawe. Mtoto ni wa nani? Imamu anasema wa idafatu lwaladi, na kule kuegemezwa mtoto, ila kulli minhuma, kwa kila mmoja kati ya hawa wawili, baba kaegemezewa mwanawe na mama kaegemezewa mwanawe.
Fil mawdhi'aini, katika sehemu zote mbili. Hiyo imekuja listitafi, kwa ajili tu ya kuonesha huruma, lakini kwa hakika mtoto ni wa baba, si wa mama. Hiyo imekuja istitaf, kuonesha huruma, kwa maana kila mmoja atoe huruma kwa huyu mtoto. Kama Qur'ani ingelisema mtoto ni wa baba, mama angejikuta yeye haoni umuhimu wa kumhurumia mtoto. Au kama Qur'ani ingelisema mtoto ni wa mama tu, baba angelikuwa anafanya yake. Kwa hiyo hapa imeangaliwa maslahi ya mtoto, kila mmoja kati ya hawa baba na mama waone umuhimu wa kumhurumia huyu mtoto. Endapo baada ya kuachana mama akaamua kumkomoa baba au baba akaamua kumkomoa mama, anayedhurika hapa ni mtoto, na ndiyo maana akaegemezwa pande zote mbili. Wa ala alwarith, na ni wajibu kwa anayemrithi baba. Wa ala alwarith ay warithi alabi, ni wajibu kwa anayemrithi baba mithlu dhalika, mfano wa kile kilichokuwa wajibu kwa baba mzazi. Kwa maana baba akifa, kama kuna babu atawajibika kupeleka matumizi kule kwa yule aliyekuwa mkamwanawe ili mjukuu wake anyonye. Neno mithlu dhalika ay mithlu alladhi ala alabi, mfano wa kile kilichokuwa wajibu kwa baba, lilwalida, kwa yule mama, mina rizqi, miongoni mwa kumpatia riziki, chakula, walkiswa, na kumvisha. Fa in arada fisala, endapo watataka baba na mama kumwachisha ziwa. Neno fisala maana yake fitaman lahu, kumwachisha ziwa mtoto, kabla alhaulaini, kabla ya kufika miaka miwili. Sadiran an taradin, hali ya kuwa limetoka hilo kwa maridhiano na makubaliano, minhuma, kutoka kwa baba na mama, watashawurin bainahuma, na kushauriana kati yao, litadhhara maslahata sabiyi fihi, kwa sababu ya kujitokeza maslahi ya mtoto. Fala junaha alaihima, hapana dhambi kwa baba na mama, fi dhalika, katika kumwachisha ziwa. Endapo watakubaliana kumwachisha ziwa mtoto, hakuna dhambi. Wa in aradtum an tastardhi'u khitaban lilabai, wa in aradtum, na kama mutataka, hayo maelekezo yameelekezwa kwa wale mababa sasa. Wa in aradtum an tastardhi'u auladakum, na kama mutataka kutafuta wanyonyeshaji, ay maradhi'a, kutafuta wanyonyeshaji, ghaira alwalidati, wasiokuwa wale mamama, fala junaha alaikum, hapana dhambi. Hapa ina maana gani? Mama kaachika, ana mtoto ananyonyesha. Mume anasema mimi matumizi nitayatoa kwa kila siku shilingi 5,000. Yule mama kwa sababu kaachika na yeye ndiye anayenyonyesha mtoto, akagoma, mimi bwana shilingi 5,000 sitaki, nataka unipe 10,000. Baba uwezo wa 10,000 hana, na mama uwezo na mama kukubali 5,000 hataki. Sheria inamwambia huyu baba, mtafute wa kumnyonyesha mwanao. Umeelewa vizuri? Baba anaambiwa na sheria, mtafute atakayemnyonyesha mwanao. Kwa hiyo kama mama atasema mimi shilingi 5,000 sitaki, baba jukumu lake ni kumtafuta wa kumnyonyesha mwanawe, na endapo atapatikana huyu mama hana haki ya kukataa. So, mimi sitaki mwanangu amnyonyeshe huyu. Haki hiyo haipo, kwa sababu hapa kinachoangaliwa ni maslahi ya mtoto. Ndiyo maana ya Allah anasema hapa, wa in aradtum an tastardhi'u auladakum. Hayo maelezo yanaelekezwa kwa mababa. Kwa hiyo hata neno auladakum, watoto wenu nyinyi mababa, kwa sababu ndio wenye majukumu ya kuwatafuta hao wanyonyeshaji. Wa in aradtum, na endapo mutataka, an tastardhi'u auladakum, kutafuta wa kuwanyonyesha watoto wenu, fala junaha alaikum, hakuna dhambi Kwenu nyinyi mababa, fihi, katika kulifanya hilo, lakini kwa sharti, idha sallamtum ma ataitum, endapo mtawakabidhi hao wanyonyeshaji, ma ataitum, kile mtachotaka kuwapa. Ina maana kwamba hata hao wanyonyeshaji kama akisema mimi nitamnyonyesha mwanao kwa gharama ya kiasi fulani, maana yake baba atatakiwa atoe kiwango hicho. Kwa hiyo idha ataitum, pale mtakapowapa, ai idha aradtum itaahu lahunna, pale mtakapotaka kuwapa hao wanyonyeshaji, minal ujra, miongoni mwa malipo, bil ma'rufi, kwa uzuri, kwa yale makubaliano ya huo mshahara na malipo, bil jamil, kwa kufanya vizuri, katibi nafsi, kama vile kutoa huo mshahara hali ya kuridhika. Wattaqullaha, na mcheni Allah, waalamu, na eleweni, anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bima ta'maluna basir, kwa yale munayoyafanya anayaona. La yakhfa alayhi shay'un minhu, hakifichikani chochote kwa Mwenyezi Mungu katika hayo muyafanyayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuzungumzia sasa iddatul wafa. Nyuma tulizungumza iddatut talaq, tukasema iddatut talaq kuna eda ya mwanamke anayekaa qurui tatu, tahara tatu au hedhi tatu, kulingana na khilafu zilizopo kwa wanachuoni. Lakini pia tukasema kuna eda ya wale wanaokaa thalathatu ashhur, miezi mitatu, na hawa ni wale ambao bado hawajakata tamaa ya haidhi na watoto wadogo, mabinti wale wadogo. Lakini tukasema pia kuna eda ya wajawazito ambao wao eda yao inamalizika mara tu baada ya kujifungua mimba zao, kwa maana eda zao hazizingatii wakati wala qur'i. Yawezekana ikawa ndefu na inawezekana ikawa fupi kulingana na huo ujauzito. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza sasa katika iddatul wafa, eda ya kufiwa mtu na mumewe. Anakaa mke baada ya kufiwa na mumewe, anakaa kipindi gani eda? Allah anasema walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra fa idha balaghna ajalahunna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir. Walladhina yutawaffawna minkum, na wale ambao wanaofariki katika nyinyi wanamume, minkum, miongoni mwenu nyinyi wanamume, yutawaffauna bimaana yamutun. Walladhina yutawaffawna minkum, na wale ambao wanaofariki katika nyinyi, wayadharuna azwaja ay yatrukuna azwaja, wakaacha wake. Neno azwaja, neno zauji, zauji maana yake ni pea, haina maana ya mume. Zauji ni vitu viwili viwili. Allah anasema wa kulla shay'in khalaqna zawjaini. Neno zauji ni pea. Sasa hapo neno azwaja usije ukafasiri na wale ambao waliofariki katika nyinyi wakaacha waume. Azwaja hapo ni wake, kwa sababu neno zauji linakubali mke na linakubali mume. Hiyo azwaja ni jamu ya zauji, isipokuwa katika mirathi tu lazima kule useme zaujun na zaujatun, kwa sababu mafungu ya mirathi ya mume na mke yanatofautiana. Kwa hiyo walladhina yutawaffauna, na wale waume wanaofariki, ayamutun, wanaokufa, minkum, katika nyinyi waume, wayadharuna azwaja, ay yatrukuna azwaja, na wanawaacha wake zao wakiwa hai, yatarabbasna bianfusihinna, wajitunze hao wake. Yatarabbasna ay liyatarabbasna, wajitunze hao wake, bianfusihinna, wao wenyewe, baadahum, baada ya kufa hao waume zao, Wajitunze ani nikahi, na kutokuolewa, arba'ata ashhurin wa ashra, miezi 4 na siku 10. Na hukumu hii haiangalii almadkhul wa ghairu almadkhul, haiangaliwi je, mwanamke huyu alipoolewa alikutana na mumewe au hakutana naye. Endapo ikatokea mume au mtu kaoa, kabla hawajafika nyumbani umauti ukamfika huyu mume, kabla hawajakutana kati ya mke na mume, mume akafa, sheria inasema huyu mwanamke anakaa eda miezi 4 na siku 10. Kusema kwamba hajakutana naye, hukumu ya edatul wafa, hukumu ya eda ya kufiwa na mume ni tofauti na ile eda ya talaka. Na ndio maana hata idadi ya eda hapa imekuwa kubwa zaidi kuliko kule kwenye kuachwa. Kwa hiyo anasema yatarabbasna, wajitunze, bianfusihinna, wajitunze wao wenyewe, baadahum, baada ya kufa hao waume zao. Wanajitunza na nini? Anin nikahi, na kutokuolewa. Tofauti tuliyokuwa nayo katika eda za wale wajane wanapofiwa na waume zao, watu wamefasiri yatarabbasna, mwanamke avae ile sanda aliyooshewa mumewe, nguo nyeupe, yani asivae nguo nyingine yoyote, sanda zile ni mila, sio utaratibu wa dini. Au avae kaniki tu, akija mtu ndani kumsalimia, hata akimwamkia hata kuitikia. Kujitunza kuna kukusudiwa hapo ni kutokuolewa kipindi chote cha hii miezi 4. Kama mke huyu aliyefiwa na mumewe, tegemeo lilikuwa ni mume, mume kafariki, ndugu wa yule mume hakuna hata anayemwangalia katika maisha. Kama anapika vitumbua akapike vitumbua, asijifungie ndani tu. Hapa kilichokatazwa kwa huyu mke ni kutoolewa arba'ata ashhurin wa ashra, miezi 4 na siku 10, hatakiwi kuolewa. Sio kwamba asifanye biashara, asivae nguo nzuri, hatakiwi kuvaa na kujipamba tu, lakini nguo abadilishe. Kama kuna utaratibu wa nguo fulani, basi hiyo nguo ibadilishwe, isiwe kama ndio baibui toka alipofariki mumewe mpaka eda inaisha halifuliwi, halibadilishwi. Sio hivyo, sio utaratibu wa dini. Dini haipo hivyo. Anatakiwa akoge akiwa ndani pale, na kama kuna mtu anaangalia ile eda akoge, awe pale kwake. Kama na shughuli zake za kufanya zile za kila siku afanye, isiwe kama vile ni doli tu limekaa pale watu wanamgeuza kumpeleka huko. Sio hivyo. Hapa kinachozuiliwa na kinachotakiwa kujitunza, maana yake asiolewe ndani ya hii miezi 4 na siku 10. Imamu anasema wa hadha fi ghairi alhawamili, hukumu hii ya kukaa miezi 4 na siku 10 kwa wale wasiokuwa wake wenye ujauzito, ina maana kwamba endapo mtu kafa kaacha mke, mke huyu alimuacha na ujauzito, kafariki leo mume, kesho mke anajifungua, huyu anaolewa tu. Huyu anafanyaje? Anaolewa, kwa sababu pale eda imekwisha. Kwa hiyo mwenye ujauzito anapofiwa na mumewe, eda yake haizingatiwi miezi 4 na siku 10. Hapa kinachozingatiwa ni ile tu kujifungua ule ujauzito, kama Allah alivyosema kule, wa ulatul ahmal ajaluhunna an yadhana hamlahunna. Kwa hiyo anasema wa hadha, na hukumu hii ya kukaa eda miezi 4 na siku 10 fi ghairi alhawamili, kwa wale wasiokuwa wanawake wajawazito. Amma alhawamilu, ama wanawake walio na ujauzito, faiddatuhunna, eda zao, an yadhana hamlahunna, ni kule kujifungua tu mimba zao, biayati talaqi, kwa ile aya ya suratu Talaq. Wal amatu, na mwanamke mjakazi aliyefiwa na mumewe, ala nisfu, yeye atakaa nusu ya miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo atakaa miezi 2 na siku 5, bisunna, kwa kufuatia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo anasema Allah, fa idha balaghna ajalahunna inqadat au inqadat muddatu at-tarabbus au tarabbusihinna. Fa idha balaghna ajalahunna, na utapomalizika muda wao wa kujisubiria, wa kujitunza, utapomalizika kwa hao waliokaa eda ya kufiwa na waume zao. Fa idha balaghna ajalahunna, watakapomaliza eda zao, fala junaha alaikum, hakuna dhambi kwenu nyinyi mawali. Fala junaha alaikum ayyuhal awliya, hakuna dhambi kwa nyinyi mawali. Fima fa'alna fi anfusihinna, watachokifanya watachojifanyia wao wenyewe katika nafsi zao, hakuna dhambi kwenu nyinyi. Eda ya kufiwa imemalizika miezi 4 na siku 10, akaamua kujipamba na wakajitokeza watu pale kuleta posa, hakuna dhambi, kwa sababu masala tena umauti umeshatokea, eda imekwisha, kinachotakiwa maisha yaendelee. Sio usiolewe ukae na watoto wako hawa. Hapana, hakuna hilo. Wali au mawali hawana mamlaka ya kumzuia mtoto wao aliyefiwa na mumewe, eda ikamalizika, wakamwambia usiolewe tena, watoto wako watanyanyasika, huyo mume utakayemuoa atakayekuoa atawaweza hawa? Ukisema hivyo maana yake huyu ana matamanio ya kimaumbile. Kwa hiyo ni lazima akitokea wa kumuoa amuoe. Kwa hiyo Allah anasema fa idha balaghna ajalahunna, na endapo utakwisha, ay inqadat muddatu tarabbusihinna, endapo utamalizika muda wa kujisubiria kwao na kujitunza, fala junaha alaikum ayyuhal awliya, hakuna dhambi kwenu nyinyi mawali, fima fa'alna, katika kile watachofanya, fi anfusihinna, watachojifanyia wao wenyewe, minatazini, miongoni mwa kujipamba. Akiamua kujipamba muache, sababu anatakiwa aolewe huyu, na ili aolewe lazima awavutie watu waje kumposa wamuoe. Hawezi tena akaendelea kubaki na kaniki maisha yake yote eti kwa sababu kafiwa. Muache sasa ajipambe. Wataarudhi, na kujiweka tayari, ndio taarudh. Wataarudhi, na kujiweka tayari, lilkhutabi, kwa waposaji, bilmaarufi, kwa wema. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale munayoyafanya ana habari nayo, bimaana alimun bibatinihi kadhahirihi, ani mjuzi kwa yale yaliyo ndani yake kama vile alivyokuwa mjuzi kwa yale yaliyo nje. Wallahu, na Allah, bima ta'malun, kwa yale ambayo munayoyafanya, khabirun, ni mwenye habari. Wala junaha alaikum, na hapana dhambi kwenu nyinyi mawali, fima arradtum, au hii inaweza ikaenda kwa wanamume. Wala junaha alaikum, na hapana dhambi kwenu nyinyi wanamume, fima arradtum, kwa kile mtachokiashiria, fima arradtum bihi, katika kile mtachokiashiria, min khitbati nisai, katika kuwaposa wanawake waliofiwa na waume zao. Mwanamke amefiwa na mumewe, yupo ndani ya kipindi cha eda. Sheria inasema akatokea mwanamume akamuona, najua yule binti sasa hivi mumewe kafa, akaamua kutaka kwenda kutangaza posa pale, lakini kwa kuashiria, si kwa kumtamkia wazi. Mwanamke mzuri kama wewe atakukosa nani bwana? Hii ni katika jumla ya zile ishara. Lugha kama hizi zinakubalika kumwambia mwanamke aliyekuwa katika eda ya kufiwa na mumewe, si kumwambia mimi ninataka ikimalizika eda nikuoe. Hii haikubaliki. Hii ni sariha, tamko la wazi halikubaliki, kwa sababu anaweza huyu eda ipo chini yake, yeye ndio zile haidhi anazimiliki yeye, anaweza akapunguza muda ili aolewe, na hasa pale atapoona kwamba kafiwa na mumewe na wa kumhudumia hakuna.
Akiwaangalia ndugu wa mume wote wamekimbia, atapunguza huko. Sasa ili asije akaipunguza eda, sheria imeruhusu kwa mposaji kutoa maneno ya ishara ishara. Inshallah Mwenyezi Mungu atakupatia mume. Malugha kama hizi zinakubalika. Kumbe wewe ndiye mume mwenyewe, lakini humwambii. Sawa na hizi ni lugha zinakubalika. Ndiyo Allah anasema fala wala junaha alaikum, hapana dhambi juu yenu nyinyi wanamume, fima arradtum, kwa kile mtachokiashiria, katoa toa ishara, min khitbati nisai, katika kuwaposa wanawake, almutawaffa anhunna azwajuhunna, wale waliofiwa na waume zao, fil idda, wakiwa katika kipindi cha eda. Imamu anasema hapa kaqauli linsani mathalan, kama vile mtu kusema innaki la jamila, ah, wewe ni mzuri bwana. Kumbe unatengeza mazingira, akimaliza eda ukaoe. Innaki la jamila, hakika yako wewe ni mzuri. Au ukasema waman yajidu mithlaki, nani huyu atakayempata mtu kama wewe? Hizi ndio lugha za ishara ambazo zinakubalika, eh? Au waruba raghibin fika, na huenda mwenye kupenda kwako. Au aknantum, au mukaficha, wala hata hizo lugha za ishara msizitoe. Au aknantum, au mukaficha, bimaana admartum fi anfusikum, au mukaficha ndani ya nafsi zenu, nasema tunasubiri akimaliza eda tumepanga tunapeleka posa. Au aknantum fi anfusikum, au mukaficha hizo posa ndani ya nafsi zenu, min qasdi nikahihinna, za kukusudia kuwaoa. Alim Allah, Allah amejua sababu ya Mwenyezi Mungu kuruhusu kuwapa maneno ya fumbo wanawake waliokuwa katika eda ya kufiwa. Sababu ya Mwenyezi Mungu kuruhusu kwamba unaruhusiwa mwanamume kutoatoa maneno ya ishara kwa mwanamke aliyekuwa katika eda ya kufiwa na mumewe. Alim Allah, Allah alijua annakum satadhkurunahunna, kwamba nyinyi mnaweza mkawaeleza bilkhitba, kwa kuwaposa. Sasa Mungu akajua ili msije mkawaambia, basi nakuruhusuni museme kwa njia ya kuashiria. Hii ni sawa sana ile kule alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa'fa ankum. Allah alijua kama nisipoweka utaratibu huu wa kutoa ishara, watawatamkia hawa wakiwa ndani ya eda, itakuwa sababu ya kuzipunguza eda na kutofikisha hiyo miezi 4 na siku 10. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akaruhusu kutumia ishara, maneno ya ishara kwa mwanamke aliyekuwa katika eda ya kufiwa mumewe. Kwa hiyo anasema alima Allahu annakum, Allah alijua kwamba nyinyi satadhkurunahunna, mutawaeleza bilkhitba, kwa kuwaposa. Wala tasbiruna anha au wala tasbiruna anhunna, na wala hamtawasubiria mpaka eda imalizike. Fa abaha lakum at-ta'rida, Allah akaruhusu kwenu kuwapa ishara kwamba mimi bwana, inshallah mtu kama wewe atakukosa nani bwana. Lugha kama hizi Mungu akaziruhusu. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, na wala msiazimie kufunga ndoa. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, na wala msiazimie kufunga ndoa na wanawake waliokuwa katika eda ya kufiwa. Hatta yablugha alkitabu ajalahu, mpaka yale maandiko na ule muda wa eda uliowekwa umalizike. Kwa hiyo inataka kusema kwamba ndoa yoyote itakayofungwa kipindi mwanamke yupo katika eda ya kufiwa na mumewe, ndoa hiyo si sahihi, kwa sababu Qur'ani imeshakataza wala ta'zimu au la wala ta'zimu uqdatan nikah, msiazimie fungo la ndoa, ay ala aqdihi, msiazimie kufunga ndoa hatta yablugha alkitabu ay almaktubu min alidda, mpaka ifike mwisho na yamalizike yale maandiko ya eda, ajalahu, umalizike muda wake, bi an yantahia, kwa kufika mwisho. Hairuhusiwi mwanamke aliyekuwa katika eda ya kufiwa kufunga Ndoa mpaka muda wa eda utakapomalizika. Waalamu, na eleweni, anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ya'lamu ma fi anfusikum, anayaelewa yale yaliyo katika nafsi zenu, min alazmi, miongoni mwa hizo azma mtakazoziweka, wa ghairihi, na mengine. Fahdharuhu, lihadharini hilo, fahdharuhu, lihadharini hilo la kuweka azma ya kuwaoa ndani ya eda. An yuaqibakum idha azamtum, hadharini sana kupewa adhabu. An yuaqibakum, Allah kuwapeni adhabu, idha azamtum, pale mtakapoazimia. Waalamu, na eleweni, anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ghafurun, ni mwingi wa msamaha, liman yahdharuhu, kwa yule mwenye kuchukua tahadhari. Halimun, ni mpole Mwenyezi Mungu, bitaakhiri aluqubati, kwa kuichelewesha adhabu, an mustahiqiha, kwa yule anayestahiki kuadhibiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la junaha alaikum, hakuna dhambi kwenu nyinyi wanamume, in talaqtumun nisaa, endapo mutawaacha wake, ma lam tamassuhunna, muda wa kuwa hamjakutana nao, au tafridhu lahunna faridha, au hamujawapa mahari zao. Ina maana endapo mtu kaoa mke, yule mke akamuacha kabla hajakutana naye, na wakati mwingine wala mahari bado haijatolewa, hakuna dhambi kama mtu mwingine atatokea kumuoa. Na hii kusema au tafridhu lahunna faridha, ina maana kwamba inaweza ikafungwa ndoa kabla mahari haijatoka, pakawa pana makubaliano tu pale, mahari yake 300,000, ndoa ikafungwa basi hata senti 5 kutoka, endapo huyo mke mwenyewe ataridhia hiyo ndoa kufungwa. Kwa sababu imetokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mama mmoja alikuja kwa Mtume akitaka Mtume amuoe. Mtume akamwangalia juu mpaka chini, hakumvutia, hakumwambia nitakuoa wala hakumkatalia. Pembezoni pakawa na bwana akasema, ya Rasulullah, kama unaona huna maslahi naye huyo, basi mimi ninamhitaji huyo. Yule bwana akaulizwa, je, unayo mahari? Sina. Una hiki? Sina. Na hiki. Ikafika pahala ikaonekana hata mahari yule bwana hana. Akamuuliza, je, una chochote katika Qur'ani? Sema naam, Qur'ani imejaa. Basi Mtume akafungisha ndoa, akamwambia mfundishe Qur'ani huyu mpaka ajue. Kwa hiyo ndoa ilitangulia kabla ya mahari. Sawa. Kwa hiyo hapa Allah anasema wala junaha alaikum, hakuna dhambi kwenu nyinyi wanamume, in talaqtumun nisa, endapo mutawaacha wake, ma lam tamassuhunna, muda wa kuwa hamjawaingilia. Hii tamasu ya hapa kuwagusa, lakini kinachokusudiwa kuwaingilia, na ndio maana kuna khilafu kubwa sana kwa wanachuoni. Je, kumgusa mwanamke kuna kutengua udhu ni huko kumgusa tu hivi au vipi? Sababu yamekuja haya matamko ndani ya Qur'an, ma lam tamassuhunna ay ma lam tujami'uhunna, muda wa kuwa hamjawaingilia. Kwa wale wanaosema mas kwa maana ya kukutana na mke, wanakwambia hata ukimgusa mwanamke udhu upo tu. Na wale wanasema hapana, masi ya hapo ni kumgusa tu katika sura ya kawaida, na ndiyo madhhabi Shafi'i, ukimgusa mwanamke aliyekuwa ajnabi udhu umetenguka. Lakini hapa anakusudia ma lam tamassuhunna, muda wa kuwa hamjakutana nao kindoa, hakuna dhambi. Au tafridhu lahunna faridha, au muda wa kuwa hamjawapa mahari, mnaweza mkawacha. Na mwingine akaja akamuoa. Wamatti'uhunna, wapeni cha kuwastarehesha hao wake. Wamatti'uhunna, wapeni cha kuwastarehesha hao wake mutakaowaacha kabla hamjakutana nao. Mtu kaoa mke akamuacha kabla hajakutana naye, basi ampe chochote kitu kwenda kuanzia maisha.
Muta hapo inakusudiwa kumpa, kwa lugha ya watu wa pwani, kitoka nyumba, ampe chochote kitu akaanze maisha upya. Ala almusii, kwa yule mwenye uwezo, alghaniyi minkum, ala almusii, inawajibika kwa mwenye uwezo katika nyinyi, qadaruhu, atoe kwa mujibu wa uwezo wake. Iki kitoka nyumba kinatolewa kwa mujibu wa uwezo wa mtu na hali aliyokuwa nayo. Wa ala almuqtiri, na yule kwa mwenye dhiki ya maisha, adhiq dhayiq rizq. Wa ala almuqtiri, na yule aliyekuwa hohehahe hana kitu, qadaruhu, atatoa kwa mujibu wa uwezo wake. Mataan bil ma'ruf, hiyo ni muta, ni kitoka nyumba kitachotolewa kwa wema kabisa. Haqqan ala almuhsinin, hiyo ni haki iliyowajibu au ni haki juu ya wale waliokuwa watenda mema watiifu. Wa in talaqtumuhunna, na kama mutawaacha hawa wake, min qabli an tamassuhunna, kabla hamjakutana nao, waqad faradtum lahunna faridha, na tayari mshawapa mahari. Mtu kaoa mke mahari 1,000,000 na ikawa tayari mahari ishatolewa kakabidhiwa, lakini akaja kumuacha kabla hajakutana naye mke huyo, sheria inasema fanisfu ma faradtum, nayo haki ya kuchukua nusu ya kile mlichokitoa. Endapo ndoa imepita, mahari imetolewa, mfano mahari ni 100,000 ikatolewa, lakini baadaye mume akaja kumuacha mke huyu pasi na kukutana naye, basi sheria inasema huyu mume anaweza akarudishiwa nusu ya mahari yake. Kama ilikuwa 100,000 atapewa 50,000. Ile 50,000 nyingine sio kadhulumiwa, kuna faragha ilipatikana, yule mke walikaa pahala, pengine walikuwa katika gari moja au walimchukua mpaka chumbani kwake. Sasa hii faragha hii, yule mke anapozwa hiyo nusu ya mahari. Imeeleweka vizuri? Ehe. Lakini kama itatokezea amekutana naye hata kama ni mara moja tu, basi mahari imepotea, kwa sababu mahari inatolewa kwa hilo tendo la ndoa, haitorudishwa hata senti tano. Sema bwana, mimi sikupenda nenda kwenu, basi mahari haitarudi, kwa sababu hiyo mahari ndiyo inayohalalisha mume kukutana na mke. Lakini kwa sababu hapa kitu kukutana hakujatokea, basi atachukua nusu ya mahari mume na nusu ya mahari atachukua huyo mke, kwa ile faragha iliyopatikana na ile ridhaa, kwa kuzingatia ile ridhaa aliyoikubali mke kukubali kuolewa na yule bwana. Hili pia nalo sheria imeliangalia na imelizingatia. Kwa hiyo anasema wa in talaqtumuhunna, na endapo mutawaacha wake, min qabli an tamassuhunna, kabla hamjakutana nao, waqad faradtum lahunna, na tayari mshawakadiria hao wake faridha, mahari mmewakadiria sawa sawa, ishatoka au mmekadiria kwamba mahari yake 500,000, lakini bado hajakabidhiwa. Hata kama hiyo ndoa mtaachana, basi hiyo nusu ya mahari 250,000 apewe. Na sheria inasema mke atapoachika pale pale tu, hata kama hiyo mahari ilikuwa ya kutoa baadaye, baada ya kuachika tu na mahari itokee hapo hapo, kwa sababu mkataba ushavunjika. Sio mkataba umekwisha, umeng'ang'ania mahari yake tu. Kwa hiyo fanisfu ma faradtum, basi nusu ya kile kilichokadiriwa, ay yajibu lahunna, itawajibika kwa hawa wake kupewa, wayarji'u lakum nisfu, na nusu nyingine itarudi kwenu nyinyi waume, illa an yafu, isipokuwa kama watasamehe wale wake, kama wataamua wake, mimi huyu kanioa sijakutana naye, basi nasamehe mahari yote, basi atarudishiwa mume mahari yake yote aliyoitewa. Illa an yafu, isipokuwa kama watasamehe hawa wake wakaiacha hiyo mahari, au yafu walladhi, au akasamehe yule ambaye biyadihi uqdatun nikah, kwenye mkono wake kuna fungo la ndoa. Na hapa wanasema ni wali, na kauli nyingine wanasema mume.
Endapo mume akasamehe ile mahari, kweli nimekuoa lakini mimi nawe hatujakutana, nimesamehe na mahari yangu, basi kwa sababu hii ni haki yake, kaamua kuisamehe yote kwa yule mwanamke, inakubalika. Au kauli nyingine wanasema, au walii akamwita binti yake, kakuoa huyu bwana lakini hamjakutana, basi tusamehe ile mahari, wakubaliana, basi mahari itakuwa atarudishiwa yote mume mahari yake, na ndoa itakuwa tena haipo. Kwa hiyo anasema au yafu walladhi, au akasamehe yule ambaye biyadihi, kwenye mkono wake, uqdatun nikahi, ndiko kwenye fungo la ndoa, wa huwa zauju, na huyo anayekusudiwa hapa ni mume. Fayatruku laha alkull, atamwachia yule mwanamke mahari yote. Wa an Ibn Abbas, na imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas kwamba alwaliyu, aliyekuwa na fungo la ndoa mkononi hapa ni walii. Idha kanat mahjura, endapo huyo mke atakuwa ni yule mwenye kuzuiliwa kumiliki mali, fala haraja fi dhalika, hakuna dhambi katika kufanya hivyo. Wa antafu, na endapo nyinyi waume mtasamehe mahari muliyoitoa. Wa antafu, na endapo mutasamehe mahari muliyoitoa, aqrabu, hilo la kusamehe lasogeza mno litaqwa, katika uchamungu. Wala tansau alfadla bainakum, msisahau zile fadla mulizofanyiana kati yenu. Wala tansau alfadla bainakum, na wala msizisahau zile fadla mulizofanyiana kati yenu, ai kwa maana an yatafaddala ba'dukum ala ba'd, kufadlishana baadhi yenu juu ya baadhi. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale munayoyafanya anayaona. Fayujazikum bihi, atawalipeni kwa hayo mliyoyafanya. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ahkami mbalimbali za maisha ya ndoa. Kama mtu kamuacha mke hajakutana naye na tayari mahari ishakadiriwa sawa sawa, ishatolewa au bado, lakini imetamkwa mahari yake 600,000, basi mume anayo haki ya kuchukua nusu ya kile kilichokadiriwa au kilichotolewa. Lakini kama ataamua kusamehe, wale wanawake wakaamua kusamehe, au akasamehe mume mahari aliyoitoa, hakuna tatizo. Na kusamehe ndiyo jambo ambalo linalosogeza katika uchamungu, na Allah subhanahu wa ta'ala ametaka tusisahau zile fadla wanazofanyiana wanandoa kati ya mume na mke, au kati ya mume na wale ndugu wa yule mke kule aliko kwenda kuolea. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale muyafanyayo anayaona, na kama anayaona atawalipeni kwa hayo muyafanyayo. Wallahu a'lam.